Mheshimiwa Spika, kwanza naomba kutumia nafasi hii kukushukuru wewe binafsi, lakini pia kumshukuru Naibu Spika pamoja na wajumbe pamoja na wenyeviti wote watatu wa bunge letu, na ni imani yangu kwamba wote leo wamo humu ndani. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru wewe binafsi kwa kutupa heshima kama wizara yetu ya ulinzi na kuja kuongoza sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuishukuru kamati ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama. Wamekuwa ni watu wanaojua nini maana ya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia, lakini na wale ambao hawajachangia. Kwa wale waliochangia, Mheshimiwa Spika, wako waheshimiwa wabunge 7. Michango yao yote tumeichukua, lakini tumeichukua kwa ukamilifu na tutaifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, sasa nijikite katika yale mambo ambayo yamejirudia ili niweze kutoa ufafanuzi. Cha kwanza nimshukuru ndugu yangu Ado, Mheshimiwa Ado, na nimekushukuru kwamba pamoja na ulivyozungumza kulingana na unakotoka, lakini umeamini kwamba tahadhari juu ya ulinzi ni nzuri sana. Hii ndiyo nchi ambayo tunapenda tuijenge, nchi ambayo tuna dini tofauti, nchi ambayo tuna vyama tofauti, lakini inapofika swala la ulinzi na usalama tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nakushukuru ndugu yangu Ado. Sasa nijielekeze kutoa ufafanuzi juu ya maveterani, wale wazee wetu waliopigana, wengine wamelala mauti, lakini wengine wako hai, wa vita ya Kagera. Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, ni vyema bunge lako tukufu lijue kwamba Amiri Jeshi Mkuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais amewapa hawa maveterani wa Kagera heshima kubwa kwa sababu tangu walipomaliza vita ile, vita ya Kagera ilikuwa ina makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa ni wanajeshi waliokuwa jeshini, lakini kundi la pili ni watu kwa maana ya wenzetu ambao walijitoa wakasema, kwa sababu tumevamiwa, sasa tujitoe, wakajimobilize wenyewe, hawana mafunzo, ili waende kwa ajili ya kuikomboa nchi na kupambana na Nduli Idi Amin. Lakini kundi la tatu lilikuwa ni jeshi la akiba. Sasa Mheshimiwa Spika, katika hili, baada ya vita ya Kagera, wale wazee wetu walivyorudi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilitoa nafasi kwa watu kwenda kuajiriwa kwenye vile vyombo vingine tofauti na jeshi, kwa sababu wapo walioenda kwa ajili ya lile zoezi tu. Sasa wapo waliokosa sifa za kuajiriwa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa wakati ule, kwa sababu walikuwa wamepata majeraha, hawana sifa. Hawa ndio ambao sasa tunawazungumzia. Lakini kwa huruma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, pamoja na wakati ule walilipwa kifuta jasho shilingi 5,000 kwa wakati ule iliyokuwa inaitwa Asante Nyerere. Lakini baada ya kulipwa, pamoja na mambo yote yaliyopita, Mheshimiwa Rais mwaka jana akatoa maelekezo kwetu sisi Wizara ya Ulinzi kwamba wale wazee wetu ambao waliipambania nchi, sasa ni vizuri wizara ikaangalia namna ili tayari pensheni. Sasa mwezi Juni kuna taratibu kidogo zinatokea kwamba hili ilikuwa ni mwezi Juni, kwa hiyo lazima zile taratibu za kiserikali kutangaza liwe gazetted, ili sasa na sisi kwenye Wizara ya Ulinzi tuweze kukaa kwenye halmashauri ya majeshi tubadilishe baadhi ambavyo vita sasa wale wazee wetu waweze kuingizwa kwenye daftari la kulipwa pensheni. Kazi hiyo, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa ninavyozungumza tumeishaifanya na imeshakamilika. Kazi ya pili, Mheshimiwa Spika, ilikuwa sasa ni namna ya kuwatambua wako wapi hawa. Hii kazi na hii sasa waheshimiwa wabunge watatusaidia kwa namna moja au nyingine waweze kufikiwa kila mmoja. Tukawasiliana kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu kila wilaya sisi tuna mshauri wa jeshi la akiba au mshauri wa mgambo. Kwa hiyo kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya tumekwisha tambua zaidi ya wazee wetu 7,800 tayari, ambao sasa katika hawa tayari, Mheshimiwa Spika, tumeishafanya ile quantification kwamba wanapaswa kulipwa ni hawa, na tumeishapeleka majina haya hazina, Wizara ya Fedha, ili na wenyewe wafanye uhakiki na hawa wazee tayari waanze kulipwa. Sasa rai yangu mimi kwa waheshimiwa wabunge akiwemo na ndugu yangu Ado ni kwamba mtusaidie kutoka kwenye majimbo yenu, na sisi tutatoa maelekezo na ushauri kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba watusaidie sasa kutoa tangazo kwa wale ambao hawana taarifa rasmi.
Mheshimiwa Waziri, ni ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, sio Rais.
Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, samahani. Watusaidie sasa kutoa tangazo kwa wale ambao hawajafikiwa ili waweze kufikiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa nitoe pia ufafanuzi kwenye hoja ya pili ambayo imejirudia. Hoja ya pili, Mheshimiwa Spika, ni namna ya vijana wetu wa kidato cha sita waweze kujiunga kwenye Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ni nia ya dhati ya serikali kwamba baada ya kufanya tafiti za kina tukagundua kama nchi kwamba lipo jambo ambalo tunapaswa kulifanya ili kuhakikisha kwamba tunaongeza ukakamavu, uzalendo, lakini pia na uzalishaji mali kwa vijana wetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hapo nyuma kidogo kulikuwa kunakuwa na baadhi ya hata migomo kwenye vyuo vyetu. Sasa tukafanya utafiti na kugundua kwamba ipo haja ya kuwafunza hawa vijana wenzetu uzalendo na nini maana ya kulinda nchi. Mheshimiwa Spika, tangu Jeshi la Kujenga Taifa lilivyoanza, takwimu zinaonyesha kwamba hata ndani ya vyuo vyetu, vyuo vikuu ambavyo vina watu wa dini tofauti, vyama tofauti, hakuna migomo. Ile ni zao la mafunzo ambayo yanafanyika. Kwa hiyo baada ya hilo, Mheshimiwa Rais amekwisha tuelekeza kwamba nia yake ya dhati ni kuhakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waweze kujiunga. Ile bajeti yetu ambayo sasa tunaendelea kuifanyia kazi, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa tuna uwezo wa kuchukua vijana 60,000, lakini tumeweka malengo yetu kama wizara kupitia JKT kwamba tuweze kuchukua vijana 140,000. Sasa katika malengo yale, Mheshimiwa Spika, tumeweka yale ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lakini malengo yetu yamewekwa kwamba kufikia 2031 Tuwe tayari tuna uwezo wa kuchukua vijana wote wanaomaliza kidato cha sita. Hiyo ni lengo la kwanza, Mheshimiwa Spika. Lengo la pili ambalo pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba yale mafunzo ya miezi mitatu, bajeti ya serikali ikiruhusu, tutayaboresha mbeleni ili yaweze kwenda zaidi ya miezi mitatu, yawe kama ilivyokuwa zamani. Hii inamaanisha nini, Mheshimiwa Spika? Hii inamaanisha kwamba sie kila kijana anayeenda kwenye Jeshi la Kujenga Taifa anaenda ili awe aajiriwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hapana. Tunawapeleka pale ili wakajifunze wengine namna ya kujitegemea na kutengeneza maisha yao kupitia uzalishaji mali. Kwa hiyo tunaingiza mfumo ambao tutakuwa pia na sisi tunafanya vocational training. Ile itatusaidia na itasaidia hata wizara yetu ya vijana kupitia ofisi ya Rais ili iweze kupitia wizara yetu ya ulinzi na sisi pia tuwe chanzo cha kufunda wale vijana na kuweza kupanua wigo wa ajira za kujitegemea. Mheshimiwa Spika, kwenye hilo, hayo ndio maelezo ambayo tuna uhakika kwamba utekelezaji unaendelea, na mpaka sasa Mheshimiwa Spika, hata bajeti ya mwaka huu imeongezewa kwa ajili ya kuweza kutengeneza miundombinu wezeshi ya kuweza kuongeza vijana kwa mwaka huu ujao. Mheshimiwa Spika, la tatu ambalo nilipenda pia nilitolee ufafanuzi kidogo ni fidia. Ni kweli kwamba lazima nikiri michango ya waheshimiwa wabunge na wale wenzetu wachangiaji wote. Sisi kama jeshi ni kweli kwamba tuna uhitaji wa baadhi ya maeneo ambayo yapo kimkakati. Yapo kimkakati ili kuweza kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo uzuri uliopo Mheshimiwa Spika ni kwamba wananchi wetu ni waelewa sana. Jeshi linapoonyesha nia ya kutaka eneo, wanakuwa wepesi sana wa kuweza kukubali kwamba sisi tunaweza tukapisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye yale maeneo yote ambayo tumeyafanyia uthamini mpaka sasa tumekwisha zungumza na wenzetu wa Wizara ya Fedha na tumekwisha lipa zaidi ya bilioni 12 kwenye huu mwaka unaoishia wa 2025 2026. Lakini kwenye bajeti hii ya sasa tumetenga zaidi ya bilioni 30 ili tuweze kulipa zile fidia ya yale maeneo yote ambayo tayari uthamini umekwisha fanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuna imani kwamba maeneo yote ambayo yamefanyiwa uthamini, serikali yetu kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha italipa zile fedha baada ya kuwa bajeti mpya imeanza kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, hilo tunaomba waheshimiwa wabunge muelewe kwamba ukweli ni kwamba sisi ndio tunaopaswa kuzuia migogoro na wananchi waweze kuheshimu jeshi, lakini pia waweze kuheshimu serikali yetu na kuhakikisha kwamba wanakuwa wao ndio walinzi namba moja wa kutoa taarifa za kiusalama na kuwa na mapenzi na nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mwisho naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa Wizara ya Ulinzi, nikianza na Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, lakini pia mkuu wetu wa majeshi na mnadhimu mkuu wa jeshi letu la JWTZ. Lakini pia nimshukuru pia ndugu yetu mkuu wa JKT na wakuu wa kamandi wote ambao mmefika hapa, wakuu wa idara, wakuu wa mashirika yetu ya SUMA JKT, Mzinga pamoja na Nyumbu. Lakini Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa niwashukuru nyinyi waheshimiwa wabunge, kwanza kwa imani kubwa ambayo Mmeipa nchi yetu, mmempa Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wizara yetu ya ulinzi inakuwa ni wizara nyeti, na hii inamaanisha kwamba wote tunaelewa nini maana ya amani, hata tuwe na malengo ya namna gani ya Vision 2050. Kama hatuna usalama ndani ya nchi yetu, kama hatuna amani ndani ya nchi yetu, kama hatulindi mipaka yetu sisi wenyewe kwa kuidentify adui, hiyo kazi yote ambayo tunaipanga haitaweza kufikiwa. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, heshima mliotupa sisi tutailinda, na sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na vision yetu ya 2050 iweze kufikiwa jinsi inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Katibu.